Simba inasaka mshambuliaji mpya, lakini kuna striker mmoja yupo Yanga anampasua kichwa kocha wa wekundu hao wa Msimbazi akitamani kupata mtu wa aina yake. Striker anayetajwa Simba ni Laurindo Adilson Maria Aurelio Depu ambaye ametumikia Yanga kwa miezi 6 tu, lakini kocha wa Simba Steve Barker amewaambia mabosi wake kwamba anataka mtu mwenye sifa kama za raia huyo wa Angola. Bosi mmoja wa Simba amekiambia moja ya chombo cha habari kuwa katika msako wa striker wao mpya wanatamani kupata mshambuliaji mwenye sifa kama za Depu ambaye atakuwa na akili kubwa ya umaliziaji kuliko utafutaji. Alisema katika msako huo Barker anatamani kupata mshambuliaji mwenye nguvu na ubunifu kwenye eneo la mwisho, akisema anatamani kupata mtu kama Depu. Nikimnukuu bosi huyo wa Simba amesema, "Unamuona yule Depu, tunatafuta mtu kama yule. Yule ni mshambuliaji halisi kabisa. Angalia mabao anayofunga, unaona ubunifu wa umaliziaji wake. Pale Yanga Depu ni kama wanamkosea, hapati watu wa kumfanya acheze kwa kulikaribia lango. Viungo anacheza naye mbali sana, ndio maana mnaona hafungi sana, yaani anatumika kama Prince Dube. Sasa tofauti ya Dube ni kwamba anaweza kujitafutia kwa kuzunguka kwa umbali mrefu." Mwisho kunukuu. Aidha, bosi huyo aliongeza kuwa Yanga kama itamwacha Depu, mshambuliaji huyo atawahi haraka kupata timu kutokana na ubora wake. Nikimnukuu, aliendelea kusema Yanga kama ikimwacha Depu leo, basi kesho atapata timu mpya haraka kutokana na washambuliaji wengi hawana sifa kama zake. Ukiwa na mshambuliaji kama yule unatoka kutafuta viungo tu wabunifu wa kumpa mipira. Mwisho kunukuu. Mshambuliaji huyo ambaye ameifungia Yanga mabao 9 kwenye ligi kuu bara akicheza mechi 18, pia ana bao moja kwenye ligi ya mabingwa Afrika huku akiwa na asisti 2. Alitoka kikosini hapo katika kipindi cha dirisha dogo la Januari 2026 akitokea klabu ya Radomiak ya Poland. Kumekuwa na taarifa kwamba Depu kuna uwezekano akapewa mkono kwa heri ndani ya Yanga, ikielezwa kwamba ameshindwa kufikia matarajio ya klabu wakati anatua. Wakati hayo yakijiri, Simba imekuwa ikisaka mshambuliaji kwa ajili ya kuelekea msimu ujao baada ya Jonathan Sowah kuwa kwenye mgogoro na klabu hiyo, huku ikielezwa atasitishiwa mkataba wake. Pia Selemani Mwalimu ambaye alibaki kama mshambuliaji wa mwisho kikosini hapo katika msimu uliomalizika akitumia mabao 9 kwenye ligi akicheza mechi 25, mkataba wake wa mkopo wa mwaka mmoja klabuni hapo umeisha, hivyo anarejea Wydad Casablanca ya Morocco, na kama Simba itamhitaji itabidi mazungumzo mapya yafanyike. Hata hivyo, ni kama Barker anaonekana kutoridhishwa na kiwango cha Mwalimu, kwani katika kikosi chake hatua za mwisho za kumaliza msimu alikuwa akimtumia kama mchezaji wa akiba, huku akianza na Elie Mpanzu eneo la mwisho la kushambulia, ambaye kiasili yeye ni kiungo.